Jamani, asanteni sana, karibuni sana waandishi wa habari. Mungu awabariki kwa kuweza kufika, kwa sababu leo ni siku pekee kabisa, siku ambayo kiukweli kabisa Watanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu. Nikiwa kama ndugu yangu naitwa MC Kidevu cha Kuku, kiukweli kabisa kwamba naiwakilisha taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion. Siwezi kuwa na maneno mengi, bali nimkaribishe mtendaji mkuu wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion.
Kwa jina naitwa Kasim Ahmadi, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion. Leo hii ni tarehe ambayo tumekuja kufanya uzinduzi wa Samia Netball Cup 2025 kwa timu takriban 24 za netball ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano yetu haya yameshirikisha vilabu mbalimbali vikiwepo timu za mashirika ya ulinzi, magereza, JKT na timu mbalimbali, vyuo vikuu na timu za kawaida ambazo zinatoka mitaani. La lengo kubwa la mashindano haya leo kama tulivyosema ni kwamba tunakuja kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika suala zima la kuibua na kukuza vipaji. Tumeanza na football, lakini tumekumbuka kwamba kuna mama zetu hawa ambao nao wanacheza netball. Kwa hiyo tumekuja na wao, tumewashika mkono kwa namna moja au nyingine. Sisi kama taasisi sasa tumekuja rasmi kuingia katika mchezo huu wa netball. Tunakuja kufanya netball na lengo letu tuhakikishe netball nayo inapata ukubwa kama ilivyokuwa michezo mingine kama vile ngumi. Tumeona sasa hivi kuna goli la mama, kuna ngumi ya mama, lakini sasa tunataka tuhakikishe pia kuna netball ya mama ambayo inakuja kufanyika, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ni mdau namba moja kabisa katika masuala ya michezo na yeye ni mwanamke. Kwa hiyo vile tumekuja katika netball, tunaamini mchezo huu utamfurahisha na atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watafurahi kuona taasisi ya Twende Pamoja na Mama imeweza kuzindua mashindano haya leo ya netball kuelekea katika sherehe zetu za nini, hatua zetu za uchaguzi. Na kauli mbiu yetu sisi tunasema kwamba mzalendo wa kweli atajitokeza katika uchaguzi. Kwa hiyo watu wote tujitokeze katika uchaguzi Oktoba, tunaenda kutiki. Huo ndio uzalendo wa Mtanzania.
Kwa majina naitwa Priska Godrav Goliama, ni kapteni wa timu ya Comfort ambayo tunashiriki hii Samia Cup. Tumejiandaa vizuri. Kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa kukumbuka huu mchezo wa netball. Ametukumbuka kwa sababu huku tuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu itakayoleta ushindani na hatimaye tunategemea kuwa mabingwa.
Hey, kwa majina naitwa Margaret Elia, ni captain wa timu Tulipo Tupo. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kuchukua ubingwa wa Mama Samia na ninawaahidi mashabiki wangu tutafanya vizuri mpaka kufikia fainali, na kwenye kundi letu sisi tutaongoza. Mimi nina maoni kwamba watu wajitokeze kwa wingi, mashabiki, masponsa, kutusponsor wajitokeze kwa wingi ili mchezo uendelee kukua zaidi, kwa sababu kwenye michezo mingine inaona watu wanaonekana sana. Tulikuwa tunaomba na sisi vyombo vya habari mtusaidie kutangaza mchezo wetu kwa sababu unawekwa sana nyuma. Ila tunamshukuru ili Mama Samia Cup kwa walivyoandaa, na hisi tutaonekana zaidi na zaidi, na wale ambao wanataka kucheza waje wa join, ambao wanataka kuja kuona waje waone vipaji viko hapa, na kweli tunawaahidi tutaonesha kipaji cha hali ya juu. Mwitikio nimeona ni mwitikio mkubwa kwa sababu timu zinazoshiriki ni nyingi. Ukiangalia kwa Dar es Salaam tu timu ni nyingi, yani kwa mkoa wa Dar es Salaam zimejitokeza timu nyingi sana na wachezaji ni wengi wapya na wale ambao sio wapya wa zamani, wote tumejumuika hapa. Tutaonesha kitu cha utofauti.